Muda wowote kuanzia leo, Simba itaanza mazungumzo rasmi ya kumwongezea mkataba mwingine wa miaka miwili kiungo wake mshambuliaji Mzambia Clatous Chota Chama ili kuendelea kusalia hapo. Hiyo ni baada ya mkataba wa kiungo huyo kubakia kwa mwaka mmoja wa kuendelea kuwepo kuendelea kucheza Simba iliyopanga kufanya marekebisho kikosi chake kuelekea msimu ujao. Chama mara kadhaa amekuwa akihusishwa na baadhi ya vilabu kumhitaji na hapa nyumbani na kimataifa, lakini pamoja Azam FC iliyoendelea na usajili wa kufuru kimya kimya, ambapo hivi karibuni ilifanikiwa kumnasa kiungo Faisal Abdalla Fitoto. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo, bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo upo katika hatua za mwisho kumwongezea mkataba huu mpya utakaofikia kikomo 2026. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiungo huyo amekubali kuongeza mkataba baada ya vikao kadhaa walivyokaa bodi ya wakurugenzi na wote kufikia mwafaka wa kutimiza ofa ya Chama iliyowekwa mezani. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salum Abdalla Try Again alizungumzia hilo kuhusu usajili na kusema kuwa najua tunachokifanya kwa usajili wetu wa msimu ujao, tumepanga kufanya maboresho makubwa ya kikosi chetu kwa kusajili wachezaji wetu ambao wamependekezwa na kocha wetu.
Ukimtazama Chama unaongelea mchezaji ambaye ameshawahi kuwa MVP katika ligi kuu soka Tanzania bara, mchezaji ambaye amekuwa ana uwezo wa kuamua matokeo mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji ambaye bado wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji, ni mchezaji ambaye hawataki tena kufanya makosa kama walipofanya hapo awali. Tukumbuke kwamba alishawahi kuondoka akaenda Berkane, RS Berkane, na alivyoondoka kuna pengo kidogo lilionekana, mashabiki wakaja juu wanamhitaji Chama arejee. Mungu akaweza kusaidia na amerejea. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwanza mchezaji anaipenda klabu husika, mchezaji ana uwezo binafsi wa kuamua matokeo. Angalia kwenye mchezo I think ulikuwa na Vipers, ile goli aliyofunga. Angalia skills ambazo amekuwa anazionyesha katika pitch. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji ambaye tuseme ni icon kwa wachezaji wengine. Wachezaji wengi wanavutiwa na namna anavyocheza. Ni mchezaji ambaye anafanya maamuzi ama anacheza mpira kabla hajacheza kwenye mguu wake, anaanzia kucheza kichwani. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji ambaye Simba sidhani katika dirisha hili ama katika kuelekea msimu kumalizika na tetesi nyingi tofauti tofauti zikimhusisha yeye kuondoka, kama klabu itaweza kukubali kitu kama hicho kwa waweze kumwachia kirahisi. Kwa hiyo kwa hiyo inatoa uchezaji wake, contribution yake. Angalia mchezaji alikuwa anaongoza kwa assist msimu mzima ni nani. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Chama ni top player ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo
Ukimtazama Chama katika msimu 2022-2023 amekuwa na kiwango kibovu ambacho naweza nikasema ni performance ambayo wengi hawakutarajia kuwa na performance hiyo. Kwa performance aliyoonyesha msimu uliopita, je, kwenye msimu mpya anaweza aka favor team?
Chama sio kwamba alikuwa na kiwango kibovu, kile ni kiwango kizuri sana. Kwanza angalia aina ya timu, ametumika kwa muda gani, ana mbadala, ana muda wa kupumzika. Kwa hiyo unakuta sometimes kile kitu alichokitoa kwenye mechi ya kwanza ni tofauti na kitu atakachokuja kukitoa kwenye mechi ya pili. Unapomzungumzia Chama, hebu angalia kwenye mechi za kimataifa ameingia mara ngapi huku kwenye kuania tuzo za mchezaji bora wa wiki. Angalia ameshinda hata tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo I mean wa CAF Champions League. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, ni mchezaji ambaye timu yoyote hapa Tanzania inaweza kumhitaji. Timu zozote ukiacha timu za Uarabuni zinaweza zikahitaji huduma ya Chama kutokana tu na uwezo ambao amekuwa anaonyesha uwanjani. Mimi nitamzungumzia sana Nikibezi kwenye michuano ya kimataifa. Ndio ameperform the best, the best, the best. Japokuwa hata kwenye ligi kuu ndio tunaona ana assist za kutosha. Kuna muda kabisa unaona katika timu jinsi inavyocheza pengo la Chama linaonekana. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, ukimchezesha, ukimpa nafasi anacheza vizuri. Angalia assist alizozitoa, unazungumzia almost assist 10 plus ambazo amezitoa kwenye michezo yote ya ligi kuu aliocheza. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni top player, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni mchezaji ambaye anaweza akaamua akafanya makubwa sana. Hata ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa unaona kabisa kuna sehemu kabisa Simba ilikuwa tuseme yani inakosa sasa namna gani ifanye, ila uwepo wake Chama uwanjani anakuwa na uwezo wa kuamua matokeo yeye kama mchezaji mmoja, yani nitasema individual player, kutokana tu na uzoefu pamoja na skills za kucheza na mpira. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba Chama alikuwa mbaya, ni vile tu timu kwa ujumla haikuwa tuseme na msimu mzuri zaidi ambao wao wamejiwekea malengo wanayohitaji. Lakini kama timu ingekuwa na ingefikia malengo yake, unaongelea kwamba wachezaji wengi wangeng'aa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga unaona kabisa wachezaji wengi wameng'aa katika tuzo mbalimbali, ni kutokana tu na timu kuwa imefanya vizuri katika misimu miwili mfululizo. Lakini kwa Simba unaona kama Simba imefeli, ana wachezaji wamefeli kwa ujumla kutokana tu na timu kutokuwa na misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo hiyo tu ndio inakuja kuwa tofauti. Lakini ukimwongelea Chama kama Chama, unaongelea ni mchezaji ambaye ni top player, ni top player ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni key player, ni chujio la kutengeneza nafasi kwa Simba. Sasa hivi ulikuwa ukipanga kikosi bila kumweka Chama, baadaye ukiingia kwenye mitandao utaona lawama zote ni kwa kocha. Kwa kabisa unaona hata mashabiki wanajua mchango wake akiwa uwanjani, hata mashabiki wanajua nini Chama ambacho anacho mguuni. Kwa hiyo Chama still viongozi hawezi kukubali aondoke kirahisi, viongozi hawatakubali kumwachia mchezaji wa aina hii kutokana tu na huku mwishoni tunaona namna gani alivyokuwa na performance nzuri sana, amesaidia club yake kutinga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa Chama unazungumzia kabisa ni mchezaji ambaye ana thamani, na kama Simba watakubali kumwachia basi ni pengo ambalo kuzibika kwa hivi karibuni itakuwa ngumu sana. Vile vile umeona walivyomwachia Miquissone, hadi leo anatafuta mbadala wa Miquissone lakini bado hajapata. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kuona thamani washajifunza kupitia kwa Miquissone. Kwa hivyo sasa wao watachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanalinda zana zote muhimu ambazo wanazihitaji ziweze kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Na Chama kwa wekundu wa Msimbazi Simba bado ana nafasi nzuri sana, bado ana kiwango kikubwa sana cha yeye kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Bado ni mchezaji ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi na uongozi una appreciate. Kwa hiyo kwa uongozi kumwachia Chama bado. Kwa hiyo hata kama ni mkataba kumuongezea zaidi, inawezekana tu kutokana kuwa bado ana kiwango bora, ana kitu cha muhimu sana cha kuisaidia Simba. Ameonekana kuwa ni mchezaji anayependa klabu kwa ujumla, ni mchezaji ambaye anatamani Simba aendelee kusalia katika klabu ya Simba. Kwa hiyo uwepo wake, ushindani japokuwa haupati kivile, lakini bado ni mchezaji ambaye licha kutokuwa na ushindani bado anacheza kwa performance ya juu, anacheza katika performance ya juu kama vile kuna mtu kakaa bench anakuja kuchukua namba yake. Kwa hiyo sidhani kama uongozi wa Simba utakuwa unafikiria kumpa thank you, sidhani kama uongozi wa Simba utakuwa unafikiria kumwacha kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa aina tu ya kiwango ambacho amekionyesha katika msimu uliopita, kwa aina tu ya kiwango ambacho bado atakuja kukionyesha katika msimu ujao. Ni Chama anazidi kubadilika mechi hadi mechi, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni mchezaji ambaye anaweza kuchezea mpira, ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi, ni mchezaji ambaye anaweza kupiga free kicks, ni mchezaji ambaye mara nyingi anaisaidia kuibeba timu kwa ujumla. Ni mchezaji ambaye ukifika kwenye tournament za kimataifa anajua nini afanye, anajua namna gani ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo sidhani kama uongozi kirahisi tu ataweza kufikia kuiacha saini yake, ama watakubali yani labda waongelee katika biashara, atoke akacheze nje, atoke akacheze nje ya Tanzania. Yes, nje ya Tanzania ndio anaweza kumwachia, lakini katika vilabu vya hapa ndani wana uwezo wa kubatwa na timu yoyote kutokana ni taasisi kubwa inajiweza kifedha, na bado inashiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo bado inahitaji wachezaji wakubwa wenye uwezo tofauti tofauti, wanahitaji wachezaji ambao watakuja kuonyesha contribution katika timu. Kwa hiyo kwenye timu ambayo itamhitaji hapa ndani, sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikaja ikabatwa na Simba kwa upande wa kumhitaji saini ya Chama. Kwa hiyo Chama kwa Simba bado anahitajika sana. Chama ndani ya Simba ana mchango mkubwa sana, hata uongozi pamoja na mashabiki wanatambua hilo. Kwa hiyo bado kwangu mimi nasema Chama kuondoka katika klabu ya Simba bado ni ngumu sana kutokana tu na mchango alioonyesha msimu uliopita.